Na hadithi ya 3387, lakini kwa vitabu vingine 3388. Wa an Imran ibn Husayn annahu suila an rajul, sahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Imran bin Husayn aliulizwa kuhusu mtu ambaye yutaliqu mraatahu, anamwacha mkewe, thumma yaqa'u biha, kisha anawaingilia, lakini walam yushhid ala talaqiha, hakushuhudisha, hakutoa, hakuleta shahidi wakati akimwacha yule mke, wala ala raj'atiha, wakati wa kumrejea pia hakuleta shahidi. Faqala Imran aliposikia habari hiyo akasema, talaqta lighairi sunna, umeacha kinyume cha sunna, warajaata lighairi la sunna, na vile vile ukarejea kinyume cha sunna. Katika sunna takiwa utafute shahidi kuacha, na katika sunna pia ukirejea apatikane shahidi. Akamwambia ashhid ala talaqiha, toa ushahidi, weka shahidi unapomwacha mke, wa ala raj'atiha, na vile vile unapomrejea ule uweke mashahidi, wala taud, na usirejee kosa hilo. Rawahu Abu Daud, Ibn Majah. Ibn Majah hakusema wala taud aya, lakini ni kwamba hukumu ni ile ile. Hii kuonyesha umuhimu wa shahidi katika talaka na katika nini na katika rejea. Jamhuri ulama wanasema kwamba ni mustahabu, ni sunna kupatikana mashahidi wakati wa talaka, kwa sababu unaweza kumwacha mke hata kama huna ushahidi, atakuwa kaachika tu, nimekuacha talaka moja, nenda kwenu, basi hapana hala. Lakini ni sunna kutafuta, hiyo ndio kauli jamhuri, kuweka shahidi. Na vile vile ukitaka kumrejea mke, basi bwana shaisha, nimekurejea mke wangu, ni sunna kupatikana shahidi, namrejea. Hiyo ni kauli jamhuri. Lakini kuna wanaosema ni wajibu, wao wanaosema ni wajibu. Sasa hapa sisi inapotokea khilafu kama hii ya mvutano kama hivi, hawa wanasema ni wajibu, hawa wanasema ni sunna. Sisi tunakaa msimamo wa katikati. Sisi tunasimama msimamo wa katikati, hata kama si wajibu lakini ni sunna. Kwa hiyo tusiache na sunna nayo. Kwa sababu gani? Al-akhdhu bilahwati mustahabu khuruj min al-khilaf. Kwa usalama wako wewe ukiwa umemwacha mke, basi upate ushahidi kujua kwamba huyu mke pana uhai na uzima, naweza ukafa kadai urithi, kumbe kaachwa siku nyingi akakera wanao. Na katika kurejea pia anaweza akasema mimi nimerejewa, watoto wakataa, hakumrejea, alimwacha huyu, mbona kawa mke wa pili? Sasa kuwa mke wa pili hoja hiyo, lakini tu anaweza kupata kipingamizi mwanamke akakosa haki yake. Hapana, kama unarejea tafuta na ushahidi hapa. Haya mambo waambiwa wanawake, tusirejeane kienyeji yenyeji tu. Mke wangu amekurejea, washahidi yupo, washidu dhawai adli minkum. Tena Qur'ani imezungumza na wanasema ile washidu dhawai adli minkum, ingawa imo ndani ya Qur'ani, lakini amri listihbabi, wengine wanasema ni wajibu. Sasa hapo hata kama ikiwa hatusema ni wajibu, tuseme ni mustahabu, lakini mustahabu ambayo haiachwi, sunna ambayo haiachwi. Kwa sisi watu wa sasa tuliozoea kuacha sunna, sunna tunaacha, maana ni halua ile. Aona kama ile sunna kama vile halua, ukitaka chukua, utaki basi, akishamega kidogo sunna tuionja kidogo. Alikwambia kama sunna kuonja halua nani bwana? Sunna ni jambo la kufuata mwenendo wa Mtume swalla salama, ni kujenga dini. Mwanzo wa kuvunja dini ni kuvunja sunna. Dini itayumba kidogo kidogo, mwisho na fardhu utaivunja. Sasa kwa hiyo unapokwenda katika mahakama, kesi yako ukienda katika mahakama kwamba mimi nimwacha mwanamke umrejea, mahakama itakwambia basi tafuta na ushahidi kukulinda wewe na kumlinda mke. Ndio maana hapa Imran akamwambia bwana, umeacha sunna, umekhalifu sunna, si tabia nzuri ya kukhalifu sunna hapo. Naam, tuendelee na hii malize kidogo. Nambari 3388 Lakini wewe kwa wengine 3300, kwetu sisi 88, wengine 89. Anhu وعن عائشة رضي الله عنها qalat jaat imraatu Rifaa al-Quradhi, alikuja mke wa Rifaa al-Quradhi katika Bani Quraidha. Hawa ni wale watu ambao walikuwa katika dini ya Kiyahudi, baadaye baada ya vita wengine wakawa ni mateka, wakasilimu, wakaingia katika Uislamu. Basi kwa vile Muslimu na wao japokuwa walikuwa katika dini ya Kiyahudi, wamekuwa sasa Mayahudi tena ni Waislamu, sababu Yahudi ni dini, mwana wa Israeli, nasaba yake mwana wa Israeli, lakini si kila mwana wa Israeli ni Yahudi. Mwana wa Israeli alikuwa ni Muislamu. Nabii Musa alikuwa mwana wa Israeli, hakuwa Yahudi. Uyahudi ni dini ilikuja nyuma baada ya Nabii Allah Musa iliyobuniwa, wakajidai naye pia ni dini, lakini wana wa Israeli, ndio maana katika Qur'an ya Bani Israila, ya Bani Israila, ikitajwa Yahudi katika Qur'an wanakusudiwa hao wanaodai kwamba eti wanamfuata Nabii Allah Musa, kumbe wamebadilisha badilisha kitabu Taurati wakatengeneza dini yao mpya. Hao ndio wanajiita Wayahudi eh? Sasa hapa na anasema huyu imraatu Rifaa alikuja kwa Bibi Aisha radhiallahu anha katika Bani Quraidha ila Nabii sallallahu alaihi wasallam, faqalat, akasema kwa Bwana Mtume alikuwa Bibi Aisha akasikia habari akasema, kuntu inda Rifaata al-Quradhi, ilikuwa mimi ni mke wa Rifaa, ilikuwa mimi mke wa Rifaa bikasri rai, mume wangu alikuwa ni Rifaa al-Quradhi, kabila yake moja katika wana wa Israeli ambao walikuwa katika dini ya Kiyahudi kisha wakasilimu. Fatalaqani, akaniacha. Fabatta talaqi, akakamilisha kutengana mimi na yeye, kwamba baada pale ikawa talaka zile zimeisha, hawezi tena kurejea mpaka niolewe na mume mwingine, nikaolewa na mume mwingine eh. Fatazawajtu baadahu, nikaolewa na baada yake yeye huyo Rifaa, nikaolewa na Abdurrahman bin Zabir. Abdurrahman bin Zabir yuko mmoja katika wale wale Bani Quraidha, naye hao wenyewe kwa wenyewe katika Bani Quraidha wenye asili ya Bani Israili ambao walikuwa wakifuata dini ya Kiyahudi, baadaye wakaingia katika Uislamu. Sasa kanioa huyu bwana Abdurrahman bin Zabir, wa inma ma'ahu mithlu hadbi thawb, yani sehemu yake alionayo ya siri ni ndogo sana, kwamba alikuwa ana udhaifu wa kiume, unaona bwana. Faqala, bwana Mtume alicheka alipoambiwa habari hii, inachekesha lakini utakucheka Salmani inachekesha, lakini habari ya dini ni kweli. Kwa hiyo bwana Mtume akacheka jinsi mwanamke alipokosa haya, akasema bwana Mtume akamwambia, aturidina an tarji'i ila Rifaa, yani unataka urejewe kwa mkeo, kwa mumeo wa kwanza Rifaa, yule mliogombana naye akakuacha talaka tatu. Mtu akakuacha talaka tatu, ataka urejee tena. Basi haya, akataka rejee kwa Rifaa kule. Bwana Mtume akamwambia haya sawa, lakini masharti yetu la, haitawezekana sasa, madhali bado huyu mume hana uwezo wa kuingilia, hata tadhuqi usailatahu, mpaka uonje asali yake, wayadhuqa yani mpaka akuingilie, mpaka hii kinaya an ijmaa inavyotakiwa kisheria. Kama yule mume wa pili baada ya kumoa, si kisha moa tu ndo tayari itakuwa ishakwisha ile eda na rejea kwa mume wako wa kwanza, haiwezekani mpaka awe kamuingilia, kamuingilia. Hikma yake hiyo Allah, maana inawezekana pengine patikana mtoto, kuna siri nyingi zinaweza kutokea, ndio hapa asema, lakini vinginevyo bado hajathibiti sheria. Na yeye umesema kama huyu ana udhaifu wa nguvu za kiume, hajakuingilia kutokana na maelezo yako wewe. Sasa huwezi kurejewa na mume wako na mtalaka wako yule mpaka kwanza awe amekuingilia bado. Hapo ndio inapata taabu watu wengine wakatia muhalili na hivi yote vitu ambavyo havitakiwi kisheria. Inatakiwa ajitokeze mwenyewe mume kwa kumtaka mke yule kwa hiari yake, na baadaye aachane naye kwa hiari yake. Unaona bwana, Lakini sio kimpango mpango tu, nikupe hela wewe ukamuoe, ati atoe hela akakupe wewe ukamuoe, kisha baadaye vipi sasa, mbona umwache, eh? Kila siku anakuuliza sasa, wewe mke ushakuwa ni mke wako wewe, uliofuata na mtu mwingine, bwana mwache basi tena, si ushakaa sasa. Sio zinatokea story kama hivi, jamaa akafuata, bwana wewe mbona unikera vipi? Huyu mke wangu bwana, sisi tukubaliana bwana, utamwacha bwana. Mimi bwana sifundishi kuacha bwana, nafundishwa kuoa. Wallahi, hizi dini za hila hila hazifai kabisa, unaona bwana. Sasa yote kutokana haya, lakini toka mwanzo nikataza, kama atakumwacha huyo mke mwache, lakini kwa nini mwache talaka tatu mpaka ifikie adhabu kama hiyo? Ndio maana Allah Subhanahu wa ta'ala, narudi nyuma pale kwamba kaweka ni haramu kumwacha kwa kauli jamhuri, kumwacha mke talaka tatu kwa mpigo hasa, kwa sababu umeshaweka kikwazo cha kwamba ukitaka kumrejea huwezi kumrejea, unaharibu mtiririko uliowekwa kwa sheria. Allah Subhanahu wa ta'ala anataka mke na mume wakae pamoja mpaka kesho peponi bwana. Eh, wakumbuka Mama Sauda radhiallahu anha ummul mu'minin ambembeleza Bwana Mtume, ya Rasulullah, misha kwa mtu mzima, lakini niko tayari mimi haki zangu zote mimi nampa Aisha, lakini niendelee kwa mkeo tu, ili pate kwa mkeo mpaka kesho peponi. Sasa si maswala ya kuja kubakhtisha bakhtisha. Sasa kwambia huwezi, hawezi mpaka akuingilie kama inatakikana. Zamani sana kumbuka masala haya tuliyasoma wakati kwenye shekhe wangu Sheikh Abubakar bin Suleiman, kwa jina nyingine kitu Maalim Jumbe kule katika msikiti wa Sunni Tanga, tukasoma Fathul Qarib kama mpaka miaka mingi zaidi ya miaka 30, sio watu si wadogo. Naona bwana akazungumza haya mpaka sasa imeingia kichwani. Sasa baada ya muda akaja sahibu wangu mmoja katika sahibu zangu ambao kwamba tumejuana kutokana na kusoma ilmu, akasema bwana, kuna wajihi bwana Said bin Musayyab akasema kwamba mtu mume mtalaka akiachwa mume wa pili akimuoa akishafunga ndoa tu basi unaweza kwenda kwa. Nikamwambia hicho sikubali bwana, sikubaliana kabisa. Yupo lakini wajibu kabla hakuna bwana wajibu bwana, hakuna wajibu wala amfu bwana, yeye huwezi japo katuli kwa sijasoma sunna na kujua kiasi hiki kama sikubali na mimi pale pale kwa fiki yangu ya Kishafiia niliyosoma katika Ghaya wa Taqrib kwamba haiwezekani bwana hata tankiha zaujan ghaira, sio bwana, mpaka mwanamke aolewe na mume mwingine. Neno tankiha hapa ni kwamba yule kachukulia kwa maana hizi, kwa maana kuoa tu, mujarrad kuoa. Kwambia hapana, shekhe wangu aliniambia tankiha kwa maana antujamia, aolewe na kuingiliwa. Lengo la kuolewa mke ni kuingiliwa, kama hajaingiliwa hajaolewa huyo. Kwa mimi sikubali. Sasa maneno haya amekuwa nikiwakuta leo pia akayataja na Ibn Said bin Musayyab kwamba kwa kweli Said Musayyab kitu haiwezekani aseme maneno kama hayo. Said bin Musayyab ni katika kibaru tabi'in, katika matabi wakubwa, mtu ambaye kaishi na Abu Huraira radhiallahu anhu mpaka akafariki, sikawa binti Abu Huraira, anakubalika Madina katika wale watu ambao Imamu Nawawi, Imamu Malik rahmatullah alayhi anawategemea kuna fuqaha saba. Said yuko ndo wa kwanza tena, Said Musayyab leo asema maneno hayo. Kwa hiyo wanasema wanazuoni wasema inawezekana kazuliwa tu, au inawezekana kama kasema kweli basi na kule nasya hata tadhuqa usailatahu ilikuwa hajaipata, lakini mimi nasema hapana, maneno yakanasibishwa tu. Hata hivyo pia si rahisi, mtu anaishi Madina kosi hakujua hadithi, ujue wewe leo hapa kitu ambacho kwamba hakiingii katika akili. Sasa ndio tukasema sisi kwamba mara nyingi kauli zikishakuwa jamhuri yaangaliwe sana, waangaliwe hapo. Ukisema jamhuri hapo wanaweza wakaipinga, yaani ukapinga kauli jamhuri ufuata kauli ya Said ibn Musayyab ambayo kumbe si kweli kwamba. Kwa hiyo hamna vile vile aya inafasiriwa na hadithi, hata tadhuqi usailatahu wa yadhuqa usailataki, ili hata tankiha zawjan ghaira, kumbe inakusudiwa pale kwamba katika maana mbili ya kusudiwa ndoa na kitendo, ndoa na kitendo, tuelewe sawa. Naam, tumalizie nyingine.
maanahu min ghairi tasmiyati la ubora. Abu Daudi yeye kamlinda mke na mume, hakuwataja huyu Zabiri wala hakumtaja huyu mkewe. No, mkewe anaitwa Tamima, naye pia katika Bani Quraidha. Hapa wote hawakumtaja ubibi Tamima huyu katika Bani Quraidha. Tumalizie hadithi iliyobaki nambari ya 3391. Ile ya 90 inafasiri al-Usaila kwa maana jimai aliyopokea Bibi Aisha kutoka kwake mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo aya imefasiriwa na sunna aliposema hata tankiha zawjan ghaira, kwa maana hata tadhuqa usailatahu, kinaya. Aya imefasiriwa na sunna. Tuzoee hivyo kuifasiri Qur'ani kwa Qur'ani, Qur'ani kwa sunna. Wana umuhimu kusoma ulumu Qur'an. Bila kusoma ulumu Qur'ani huwezi kufasiri Qur'ani. Kufasiri Qur'ani kumbe kuna taratibu zake maalum. Tayeb, anasema wa an ibn Umar qal suila nabiyullah ani rajul, kaulizwa nabii bwana Mtume sallam kuhusu mtu ambaye kwamba yutaliqu mraatahu thalathan, anapomwacha mkewe talaka tatu, wayatazawaju wa akharu, kisha anaolewa na mume mwingine, fayughliqu albaba, anafunga mlango, wa yurqi sitra, aiteremsha sitra yake, yani ajifungia ndani. Thumma yutaliqwa, kisha yule mume wa pili anamwacha mke huyo kabla yadkhula biha, kabla ya mwingilia, baada ya akdi wakamwacha. Hal tahilu lilawali, ni halali huyu mtalaka wa pili, yule mtalaka wa kwanza amoe mkewe ambaye kaolewa mtalaka wa pili, ni halali kwa mujarrad kufunga ndoa tu bila kumwingilia, bila kufanya naye tendo la ndoa? Qala la hata yadhuka alusailata. Vipi? Hapana, mpaka mjamii, mpaka mjamii ndio ndoa ikamiliki, ukamilifu wa ndoa. Rawahu Ahmad wa Nasai. Sijui nini hikma yake. Kwa haraka haraka naona hikma yake kwamba kukomoa wewe, anakukomoa wewe una tabia kuacha talaka tatu, talaka tatu. Kwa hiyo ukampata mkeo. Sasa ukizungumza wewe, ukimsema vipi na atakusema na yeye, mtashindana. Itakuwa sasa mnageuza njia, wewe mzio akaenda huku anakwenda huku, kwa sababu ya ushindani katika nini. Haya mambo yatakiwa chungu sana. Kwa hiyo kusema waqala la tahilu lilawwal hatta yujamia al-akhar, hina anafasiri usaila, hatakuwa ni halali kwa mume ule wa kwanza mpaka ule mume wa pili awe kamuingilia. Kuna kitu ambacho hakikutajwa lakini tutakuwa tutakizundua upande mwingine. Tumezungumzia habari ya ushahidi. Kuna kitu kingine ambacho wamevutana wanazuoni katika rejea, wamevutana wanazuoni katika rejea. Je, ikiwa mpaka amrejee kwa kauli, amrejee kwa kauli yake, mwambie rajaatuki. Je, kama ikiwa muda muda ule wa kuwa yeye yuko nyumbani, hamke akiachwa hatakiwi ahame nyumbani mpaka amalize ida yake, kwa sababu gharama zote ziko juu ya mume. Talaka rejea, kila kitu akiwa mume amgharimia, hata dawa akiumwa mtalaka atakiwa amrejee, amgharimie yule mtalaka wake. Hata akiumwa pia ampeleke gharama yake hospitalini, apewe na chakula, akae mpaka muda wa ida uishi, si ndio? Sasa muda ule sasa naye na haki yeye ya kumrejea mtalaka wake. Sasa je, atamrejea je kama kamuingilia, kafanya naye tendo la ndoa na yeye katika ida? Sasa hapa pana khilafu kubwa baina ya wanazuoni. Alimamu Shafi rahmatullah alayhi anasema bado hajamrejea mpaka mwambie raja'tuki, amrejee kwa kauli kwanza, mpaka itosheleze rejea kwa kitendo. Kitendo kinakuja baada ya rejea. Kama namuoa upya amwambie raja'tuki, na kama tutakwenda upande wa Istihbab ya ushahidi, upatikana ushahidi, na ndio utaratibu mzuri. Lakini baadhi ya wanazuoni wanasema kama kamwingilia ambaye bado katika hauzi yake itakuwa rejea. Wengine wakasema kwa sharti ya nia, kamwingilia kivipi? Kama kanuia kumrejea kwa kumwingilia atakuwa ni mkewe. Wengine wakasema haina haja ya nia, akimrejea. Lakini sisi tunasema al-akhdhu bil ahwat mustahabun khuruja min khilafi. Hii kaida naitumia sana ya kifiqhi kwa sababu inaepusha na mizozo mingi, kwa kuepukana shaka. Kama huyu mke umemtamani tena mtalaka wako, mrejee, kwani shida gani? Njoo Musa, mimi namrejea mwanamke, amekurejea mbele ya Musa, imekwisha. Hapatakiwi mahari upya hapa, wala hapatakiwi khiari, wala ngoja nimuulize baba. Baba ya nini? Wewe bado mke wa mtu, huwezi kuuliza baba. Njoo bwana, bwana, yeye utakuwa shahidi, mimi namrejea. Bwana, nimekurejea Salma, nimekurejea Fatma, nimekurejea, kazi imekwisha. Sasa ukae wewe mpaka ikiwa tena kushakuwa baridi imekuzidi ukamwingilia mtalaka useme ndio mrejea. Ipo kauli, lakini hatuitilii nguvu kauli kama hiyo. Sisi tunataka kujiepusha epusha na mashakili kama haya ambayo hatimaye yanaleta mzozo katika dini mpaka mwisho watu wanakuwa wanapungukiwa na takwa. Na hapa tumefika mlango wetu huu raja, tutaingia katika mlango mwingine.